Hello, mambo vipi? Naitwa Rumi Saj. Unaweza kaniita Rumi au Saj, ni maamuzi yako. Vyovyote vile mimi nitakuwa poa nayo. Eh bwana, kipindi ni Pop the Balloon na hapa ni BigBongoTV. Tunakuletea kipindi hiki kila siku ya Ijumaa, kinaruka moja kwa moja. Unachotakiwa kufanya, subscribe channel yetu ya BigBongoTV ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya kipindi hiki. Eh bwana, sikiliza. Hapa ndani sisi tunahusisha tu watu ambao wako single. Ukiwa single hapa pana kuhusu. Kama uko na baby, kama uko na wife, naomba utulie nyumbani, tuangalie. Dondosha comment yako, subscribe, pia ushare na marafiki mbalimbali. Au sio? Mambo vipi? Niko na magentleman hapa ndani. Mko poa? Tabasamu kama limenunuliwa hivi. Mko poa sana. Mmependeza sana.
Asante sana.
Kodi mmejizingatia wenyewe au kuna watu wanazingatia nje?
Sisi siri za kambi.
Wenyewe? Basi mnajiweza, pia mnanipa imani kwamba mnaweza kutunza watoto wazuri, au sio? Tuko tayari? Okay, maelezo ya haraka haraka ni kwamba mmeshikia maputo. Maputo ambayo hayo ndio yanatoa maamuzi ya wewe kutoka na mtu hapa ndani ama ubaki kuwa single, si ndio? Ukipasua ina maana huyo mtu hujamuelewa. Kwanza mtu atakuja atajielezea, utamsikiliza, utaangalia muonekano na utathaminisha wewe unataka kuwa na mwanamke wa aina gani, si ndio? Na kama hujampenda pasua, ukipenda shikilia. Ukipasua tutakufuata direct kukuuliza swali, why umepop the balloon? Are we ready? Yes, tunaweza kuona kule mrembo wetu yuko tayari na yeye anataka kuja hapa aone, je, Mwenyezi Mungu amemwandikia wakati kuwa yuko hapa ndani? Mimi na wewe hatujui. Welcome our first single lady katika hii episode ya 16. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, umri wako na sehemu ambayo unatoka?
Jina langu naitwa Bella, natokea Kinondoni.
Yes.
Ni mwanamuziki pia ni mfanyabiashara.
Umri wako?
21.
21. 21. Okay, mbali na mziki, mbali na biashara, what else huwa unapenda kufanya?
I love you garden.
Garden. Kwa huwa unaifanyia garden kwako ama unaenda kutembea hivi uone za watu namna wanavyofanya na aje, yani garden vipi?
Nyumbani na napenda kutembelea garden mbalimbali ili kujifunza mengi kuhusu flower, napenda maua pia.
Okay, watu wanaopenda maua huwa wana mioyo safi sana. Au sio? Wewe unapenda kuwa na mpenzi ama mume ama mchumba wa aina gani?
I like boy ambaye anaweza kujitafutia chakula chake mwenyewe na kunitunza mimi pia.
Okay. Okay.
Vile vile mwanaume ambaye anapenda kazi.
Okay. Mtu ambaye anapenda kazi, kujitafutia na kukutunza. Si ndio? Ni mwanaume wa aina hizi tatu ambayo unamtaka wewe.
Yeah.
Na unahisi hapa yupo?
Yeah.
Okay. Hawa ambao wamepasua maputo ni watu ambao wao hawajavutiwa na wewe. Let's say mioyo yao haijawa tayari kukupokea, si ndio? Iko hivyo. And mtu ambaye kahold puto humu ndani inamaanisha kuwa akakupenda. Tuko sawa? Okay, naomba unifuate tuje kumuuliza maswali huyu hapa aliyetupasulia puto letu. Yeah, hapo hapo. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka.
Ya, kwa majina naitwa Raji Mohamed Ngilini. Ya, natokea Temeke na miaka 27.
Okay.
Yep.
Kwa nini mpasua puto, Raj?
Nimepasua puto kwa sababu sio type yangu. Yeah.
Kwani ukiwa unasema type maana yake ni nini hasa? Maybe wengine huwa hawaelewi.
Namaanisha kwamba yani by the vile halivyo sivyo vile mimi na mwanamke anayemhitaji katika maisha yangu.
Unataka mwanamke wa aina gani?
Mwanamke anayemhitaji nisiwe mbabaifu kwenye uumbaji wa Mungu na asijamkashifu, asija akanitafsiri vibaya. Kiukweli ameumbika vizuri, lakini mwanamke anayemhitaji kuna vigezo, unajua kuna ile kipenda roho.
Kwa
Sawa, mimi ndo nataka hicho kipenda roho chako wewe kinachokula nyama mbichi kinatakiwa kiwe vipi?
mimi napenda mwanamke ambaye nikimwangalia tu kwenye mtazamo namuona kwenye macho yangu, kwa maana yani mwanamke ambaye yupo romantic cha kwanza. Lakini pia napenda face kwa mwanamke niliyekuwa naye, nikimaanisha umbo lake, yeah.
Reception. Reception baba. Umbo na face, mbona vitu vile tofauti?
Yani namaanisha kwa maana umbo lake kwa ujumla, kwa maana mimi ya muonekano.
Muonekano.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana sifa mtaani, kwa napenda kutembea na mwanamke ambaye ana muonekano ule, namshawishi na mwingine alikuwa pembeni yangu.
Sasa si utaibiwa baba kwa style hiyo?
Kuibiwa kawaida, kwa sababu ili uibiwe umeshindwa kugharamia na kutunza vizuri. Ila yeah.
Okay. Naona comment yoyote?
Yeah. So kama mimi pia napenda vile mwanaume anaonekana pia. Anavyoonekana kwa upande wangu mimi napenda mwanaume pia smart. Sio smart. Kwa hiyo sio vitu vyangu.
Asante sana kwa kulitambua hilo. Lakini pia nikutakie kila heri utapata ambaye anaendana na unayemhitaji.
Inshallah.
Okay, picha hapa zimekataa. Twende pale mbele. Nifuate. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka.
Kwa majina naitwa Lukman, natokea Tabata, ni miaka 26.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara, natengeneza picha mbao.
Picha mbao.
Yeah.
Ndo zile A3.
A3, 4 zile.
Okay, na mimi naomba unitengenezee ya kwangu.
Usijali.
Kweli?
Yeah.
Itakuwa free of money.
Koko. Nitafanya discount.
Kidogo ujikanyage. Okay. Kwani umepasua puto?
Kwenye career yake amesema ni mwanamuziki, mimi na wasanii ni vitu saba tofauti.
Lakini wewe pia ni msanii.
Mimi natengeneza picha mbao, mimi sio msanii.
Ni sanaa hiyo baba.
Sanaa ya picha, sio ya kwenda studio kurekodi.
Of course. Bado umekubali msanii.
Sijakubali bado. Maanake si rekodi.
Msanii bwana.
Mimi natumia kipaji changu cha
Sanaa ni nini? Of course tusicomment au tusitoe maoni ya moja kwa moja mpaka tujue tunachokina lini ni kitu gani tunachozungumzia. Sanaa imegawanyika katika pande nyingi sana. Sawa eh? Unachokifanya pia ni sanaa. Sawa.
Ndio.
Wewe ungeniambia sitaki msanii ambaye anajihusisha na 1, 2, 3 kadha wa kadha.
Okay, sitaki msanii anajihusisha na uigizaji, mziki, vixen, kote huko.
Kipi ambacho kinakutia hofu?
Mimi hapa ni mtu wa dini. Kwa hiyo mwanamke akiwa hivyo, unajua sanaa unafaa ujibrand. Kwa mwanamke sasa hivi wa generation hii ya Gen Z, kujibrand kwao lazima vitovu vionekane. Picha za hivi na vile, kupigwa picha, kushikwa ni kitu cha kawaida. Sasa vitu kama hivyo kwa mtu ambaye anatafuta mke doesn't matter kwangu, yani haviendani.
Okay, una lolote lile kwake?
Yeah, amesema ukweli kwamba hapendi mtu msanii. Na mimi pia sipendi mtu ambaye anaweza kuua kipaji changu na ndoto zangu. So I don't like you.
You don't like him or you don't like it?
Not like you.
Kila la heri kwenye utafutaji wako.
Amina.
Okay, twende hapa mama. Mambo vipi?
Safi kabisa, niko poa, asante.
Uko poa? Umepoa sana. Majina yako, sehemu unayotoka pia na umri?
Kwa majina naitwa Abasi Fentu, natokea Tabata, na miaka 28.
Una miaka 28. Abasi, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi mfanya biashara, mfanya biashara.
Okay, unataka kuwa na mwanamke wa aina gani kwenye maisha yako?
Mi binafsi napenda mwanamke ambaye mpambanaji, ambaye anaamini kwenye kujituma zaidi, ambaye haamini kwamba chake ni chake, hapana, anaamini kwamba chake ni chetu sote, na pia cha kwangu pia ni chetu sote. Kwa hiyo napenda mwanamke wa aina hiyo.
Okay, Abasi, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu si maneno, Bali ni hisia ambazo zilizopo ndani ya moyo mwangu ndizo zimepelekea nimepasua puto, kwa sababu siku zote uzuri wa mtu upo machoni kwa mtu, unajua eh? Sawa, mimi binafsi nahisi kama hajakuwa katika sehemu yangu ambayo naitamani mwanamke wa aina hiyo.
Kwa si type yako.
Siwezi kusema sio type yangu, lakini naweza kusema kwamba yeye ni mrembo, lakini kwa wengine, kwangu mimi kidogo imekuwa sio sawa.
Hujampenda.
So mimi moyo wangu nahisi ndio umekuwa hivyo.
Ndio wewe sasa.
Sawa.
Moyo wako una tabia mbaya. Okay. Una comment yote mama?
Yeah. So amesema anipende. Naweza kusema kwamba siwezi kupenda mtu pia anipende. So, okay.
Kama umekuwa speechless. Why?
Hapana. So, ni vizuri kuwa na mtu anakupenda. Ukiwa na mtu ambaye hakupendi, kuna baadhi ya vitu unakosa.
Okay, kweli.
Kwa hiyo hawezi kunizingatia.
Wewe umemwelewa lakini eh? Asilimia ngapi umemwelewa?
20.
20%.
Yeah, 20%.
Okay, kwa hizo asilimia sitaki tuendelee kuongea hapa. Let's go. Come here. Mambo.
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa mzima.
Mzima.
Niko poa kabisa.
Kabisa.
Ndiyo.
Majina yako, umri na sehemu ambayo unatoka?
Sawa, kwa majina naitwa Boniface Singu, natokea Chanika. Umri wangu ni miaka 24.
Unafanya ishu gani? Boni.
Mimi ni mfanyabiashara ya na library, lakini pia ni mchoraji.
Okay.
Ndiyo.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu siwezi kusema labda huyu mwanamke hafai.
Okay.
Hapana. Na nimemsikiliza maelezo yake, ni mwanamke fulani ambaye ana akili. Lakini sasa sometimes inatakiwa kusikiliza moyo.
Moyo wako wewe umetuambia nini kwa huyu dada?
Kiukweli moyo wangu umekataa, ndio maana umepasua puto.
Moyo una sababu kuu mbili, tatu, imeshindikana kabisa moja. Kwa nini umekataa moyo wako kumpenda huyu? Yaani kuko tuna sababu, si kwa sababu maelezo umeshasema mpambanaji, iko sawa kifikra na nini. Kwa nini moyo wako umeshindwa kumuelewa?
Yaani sometimes kama nilivyosema, sometimes inatoka kusikiliza moyo. Lakini sababu kubwa, siwezi kusema na muonekano mbaya, lakini yani bado sijaendana naye. Na
Unaona hata mkitembea hamtoendana.
of course.
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Mimi napenda mwanamke kidogo awe mrefu, na siwe mnene sana.
Okay.
Na siwe mwembamba sana. Kuhusu rangi, sina rangi, awe mweusi, awe maji ya kunde wanaita, au awe mweupe sawa, lakini vigezo nilivyovitoa ndio hivyo.
You're okay with that? Sawa. Umemsikia Boni?
Nimemsikia.
Kuna comment yote kwake?
Ya, ni kweli kama alivyosema, sio chaguo lake. So hata mimi I don't like you.
Sawa, nimemsikia.
Kakwambiaje?
Hanipendi kwa tafasiri ya Kiswahili. Kwa hiyo
Kwa hiyo hampendani.
of course kama pengine hata Mungu hajapanga tuwe pamoja. Kwa hiyo.
Turudi pale mama. Mambo.
Poa, niko fresh, mzima wa afya, shwari kabisa.
Uko poa? Mzima. Shwari. Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Kashavin, sehemu ninayotokea ni Chanika, na umri wa miaka 21.
Kwa nini bado una puto?
Kwa nini bado nina puto au kwa sababu gani sijapasua puto?
Yes, I want to know.
Sijapasua ili puto kwa sababu mimi nampenda mwanamke yoyote, kwa sababu bila wao au bila nyinyi tusingekuwepo.
Yeah.
Ya, ndio maana sijapasua.
Kwa hiyo wewe unampenda mwanamke yoyote.
Nampenda mwanamke yoyote. Ya, nampenda mwanamke yoyote kwa sababu
Kwa hiyo sio, so what, wait. Am I right? Kuna kitu sijakielewa. Yoyote, what do you mean by yoyote? Kwa sababu Mes, unaweza ukatoka na bidada hapa ukatoka hapo nje. Hii nilivyoelewa mimi, lakini ukatoka hapo nje ukampenda mwingine, ukampenda mwingine. What do you mean? Tueleweshe sisi.
Okay, sawa. Yaani inamaanisha hivi. Sijapasua ile puto kwa sababu nampenda mwanamke yoyote, kwa maana ya kuwa bila wao au bila nyie hapo sisi tusingekuwepo. Lakini pia kwa kuongezea naweza nikasema kwamba kwa manukuu yako hapo umesema mtu ukaweza ukatoka nje ukakutana labda na mtu mwingine na mwingine ukampenda. Sijamaanisha ile yoyote ya kupenda kila mmoja.
Ndio.
Nimemaanisha ile yoyote kwa maana sikuzungumzia uzuri, sikuzungumzia sijui shepu, sikuzungumzia yani ile yoyote inahusu masuala ya yani masuala ya urembo urembo na uzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea kwenye uumbaji.
Sure. Kwa hiyo wewe huyu umempenda kivipi? Yeyote unampenda kwa upendo tu wa kibinadamu, si ndio?
Yeah.
Lakini huyu tunataka kujua umempenda vipi?
Yani tukiachana kwanza na mazungumzo yake, yeah. Labda anaweza nikazungumza kitu ambacho kinaweza labda kikanyoosha hivyo umeuliza hapo.
Okay.
Kwamba mwenye kujistiri na mwenye hofu basi huyo ni mbora, sio hofu ya Mungu.
Ya Mungu. Off ya.
Hofu ni yoyote, unaweza ukawa na hofu ya kutenda dhambi, unaweza ukawa na hofu ya Mungu, unaweza yani hofu ni hofu, namaanisha hofu. Labda nikichukua kwenye maelezo yake kidogo, sitaki kuzungumzia kazi anayofanya wala sihitaji kuzungumzia vile vitu ambavyo yeye kazungumza hapa, au labda niende kwenye pointi yako ambayo hiyo umesema hapo kwamba nimempendea nini. Labda
Niliuliza umempenda kivipi?
ukiniuliza hapo nimempenda kivipi, nitakujibu tena vile vile kwamba nampenda mwanamke yeah.
No, swali langu ni hivi. Ulivyosema yeyote, kwa mimi nilivyoelewa, kuna ule upendo tu wa kibinadamu kila mtu anakuwa nao, right?
Nikakujibu yoyote niloizungumzia mimi nimemaanisha kwa maana kwamba nampenda mwanamke yoyote sababu ya bila wao au bila ninyi hapo, kwa maana sisi tusingekuwepo. Lakini pia vile vile nisizungumzie kazi yake hiyo anafanya au jinsi amejieleza hapo, labda nizungumze kitu kimoja: mwenye kujistiri na mwenye hofu, huyo ni mbora, sio kwa watu wala sio kwa Mungu, ni mbora. Lakini pia hayawezi kuwa mapenzi bila ukaribu. Mimi na huyu hatupo watu wa karibu, wala sijawahi kuona ile ameishi, yani sijawahi kuishi mimi na yeye. Lakini pia vile vile labda nisisitize kwamba yani labda mapenzi pia ni huruma pia. Kwa hiyo huenda nikawa nimeshika ile puto kwa sababu pia ya huruma vile vile. Ya, nafikiri nimemaliza.
Mbona unachekea pembeni?
Okay, sawa. Mimi ningependa kukuuliza swali moja.
Ya.
Kwa nini unanipenda? Unanihurumia kwa sababu watu wote wamepasua maputo, kwamba nisionekane kwamba nina kasoro, au unanipenda tu? Una sababu gani ya kunipenda na kushika puto ikiwa ndani ya moyo wako au nipendi?
Naweza nikakujibu, naomba nianzie hapa kwa maana ya kwamba duniani hakuna mzuri sana wala hakuna mbaya sana. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unayemuona wewe mbaya, kuna mtu mwingine anaweza akamuona mzuri. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwamba sijapasua sababu watu wote wamepasua, kwani hata wao walivyokuwa wanapasua sikutegemea kama kuna mtu mwingine na mwingine atakuja atapasua hiyo puto. Kwa hiyo nimeshika hii kwa sababu ya upendo. Upendo yani ni vitendo vya mtu. Mimi na wewe, narudia tena, mimi na wewe vitendo vyako sijawahi kuviona na mimi na wewe hatujawahi kuishi. Na kifupi labda nimalize ili nisizunguke sana. Mimi kitu naamini upendo ni imani. Kwa hiyo mimi nimekupenda kwa imani. Sijaangalia hiyo usanii wala hiyo kitu unafanya hapo.
Do you have any question?
Ndio, ni kweli unanipenda?
Labda nisisitize.
Yes, yes or no?
Naomba nisisitize.
Yes or no?
Yes.
Okay.
Kasha kujibu.
Ana maneno mengi. Yeye ni mtu wa dini sana.
Ndio.
Ndio maana anapenda mwanamke anayejistiri, sio kwa watu tu, hata kwa mume wake, hata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia anaweza kwenye kazi zangu anaweza kuniombea kwamba mke wangu yuko mahali anaweza kuomba kwa ajili yangu. Lakini pia Kama ulivyomsikia amesema kwamba upendo huwezi kumpenda tu mtu umemuona, hujui tabia yake, hujui kila kitu chake. So I don't like, napenda mtu ambaye atanipenda mimi, anaweza kuvumilia hata udhaifu wangu.
Yes. Umemsikia?
Ya, nimemsikia lakini naweza nikazungumza kitu hapo, kuna kitu ameongea hapo.
Sure, go.
Ya, amesema kwamba mimi ni mtu wa dini sana. Mimi sio mtu wa dini sana, mimi ni mtu tu wa kawaida ila anaishi kwa imani. Yeah.
Yes, beautiful.
Still?
Ni nzuri.
Kwa hiyo umempenda ama vipi?
Ah, ni nzuri lakini I'm sorry.
You don't like him?
I don't like you.
Okay, can you just pop the balloon? Just what? Kwani una think it twice? You're not sure?
I don't know, siwezi kumpoteza.
You don't want to love him. No, why do you hold it? Okay, fine, give it to me.
Siwezi kumpoteza.
Hii sijawahi kutana nayo. This is the first time nakutana na hii situation. Yani watu at the end of the day anakuambia no, I don't like him. You know, no. But yuko na mawili. Yeye anakuambia anaita nini? Sitaki, nataka. Ndo unayo wewe. Nataka hiyo ya mwisho uniambie unampenda au unataka tutoboe ili puto hapa. Usije ukamtesa kaka watu konja. Are you sure with your decision or you are not sure?
I like you.
Sasa kumbe alikuwa anantilia pozi, wewe unantilia pozi mimi. Sogea hapa kakake. Njoo hapa. Haya. Rudi hapa. Naomba unifuate hapa. Why are you shaking?
Yeah. Kuna kitu hakijakaa sawa.
Kitu gani? Okay, come here. Utaniambia hapa.
Sawa.
Okay. Tell me, what is it?
Kuna swali hapa aliniuliza hapa, alininukuu mimi, alisema hajanipenda mimi na mimi napenda mtu ambaye ataweza vumilia madhaifu yangu. Alafu akaja akamalizia akasema kwamba aliniuliza swali mimi hapa. Aliniuliza unanipenda au hunipendi? Mimi nilimjibu nampenda. Afu yeye hapo akanijibu hanipendi. Lakini pia baada ya kushauri shauri akabadilisha tena maamuzi yake. Sasa siko tayari kumuumiza mtu na sijawahi kumuumiza mtu kwa sababu niko na mapenzi ya kweli. Vile amezungumza hapo kwamba ni mtu ambaye yani moyo wake bado yani haujakaa sawa, kwa hiyo atakuja kuniumiza. Kwa hiyo hii ngombe ipasuke.
Mimi niko na naombi kwako.
Yeah.
Unaweza nipatia chance maybe nikamuuliza swali?
Swali muulize.
Umemsikia alichokiongea? Amesema yeye hataki kuumizwa na wala hataki kumuumiza mtu. Umemtia mashaka kidogo wakati unasuasua pale, umechukua stiki kwake, hujapasua puto, then ukasema nataka kumpoteza. Kwa hiyo liweke sawa ili before kufanya maamuzi yoyote.
Oh. Wasema kwamba kwenye dunia kumpata mtu anayekupenda sio rahisi. Ndio maana nikasema siwezi kumpoteza, kumaanisha kwamba sitaki aondoke karibu yangu, namaanisha sitampoteza milele.
Kwa hiyo niseme umempenda.
Yeah.
Yaani mimi ndo nimeomba chance ya kuongea na wewe. Just tell me hutomuumiza, hutomuacha, hutokuwa tena na una shaka na maamuzi yako. Be honest.
Yani kwa kuwa yeye amekubali kuwa na mimi kama msanii na anajua changamoto za wasanii, anajua vitu mbalimbali kuhusu mziki, kuhusu vitu vya wasanii, alafu akasema ananipenda. Ndio maana nimesema sitaki kumpoteza, namaanisha kwamba sitamuumiza kabisa.
Just tell him sorry.
Can't you just do that for me?
Sitamuumiza.
Yeah, tayari ulishamfanya kaka watu abadilishe mawazo ghafla. Mwambie samahani basi.
I'm sorry.
You really mean it. Mwambie akuone.
Sorry.
Kabla sijajibu, naweza kama nitakuwa na nafasi nimuulize maswali matatu.
Go ahead.
Yeah. Swali la kwanza, msimamo ni kitu muhimu sana. Siwezi kuzungumzia tena yalotokea, lakini nataka niulize swali kwamba utakuwa na msimamo? Hilo swali la kwanza.
Ninaposema nampenda mtu huwa nasimamia kwenye upendo.
Swali la pili.
Okay, swali la pili, nampenda mtu anayeheshimu misingi ya maisha yake. So yeye kasema ni msanii na anafanya kazi ya sanaa. Sasa katika imani yangu, nazungumza kwa imani, sidhani yani kama kila msanii basi ni lazima yani au kwa ufupi, sidhani kama mtu ukiwa msanii basi lazima uvae vitopu, uvae sijui nini nini nini. Wapo kuna wasanii mpaka rais anatoa pongezi kwamba ni watu wenye maadili. Mfano labda Alikiba nikizungumzia, ni msanii ambaye yuko proper, yani ananyoa vizuri, anavaa mavazi mazuri. Kwa hiyo ninavyokuuliza swali langu kwa maana kwamba unaheshimu misingi ya maisha yako.
Answer.
Kuhusu kuvaa, mume wangu ndo anaamua mimi nivae nini, nitembeaje, picha gani nipige. Mume wangu ndo huwa anaamua hivyo vitu, sio mimi natoka tu naenda kupiga picha sijavaa nguo. Kama mume wangu anasema kapige picha hujavaa nguo, naenda kupiga picha hiyo kwa sababu si mume wangu ametaka niwe star zaidi.
Okay, swali la mwisho kwamba nikuulize swali la mwisho ambalo linasema kwamba uko huru, yani kwa maana ya kuwa uko huru sio kwamba uko na mpenzi, hapana. Yani namaanisha uko huru kwamba moyo wako ni una ukweli na yani ni una ukweli ndani yake, kwa maana kwamba mtu ambaye anakwambia yuko huru, mfano nijizungumzie mimi. Mimi niko huru kwa maana simu yangu naweza nikaacha popote, naweza nikafanya yani vitu vyangu kifupi nafanyaga kiwaziwazi. Ehe, kwa hiyo hiyo uhuru unayomaanisha mimi kwamba kweli umeamua kitu ambacho utakuwa yani ni huru, nazungumzia neno huru hapo. Yeah.
Namaanisha kwamba baada ya ndoa yetu, simu yangu simu yako, simu yako simu yangu, meseji zako nitazijibu zote na meseji zangu utazijibu.
Okay. Naomba nimalizie ili nafikiri tumalize. Yeah. Labda nisisitize sehemu moja tu hapo kwenye message zako, kwa sababu mimi napenda mtu ambaye yuko huru. Kwa hiyo yani sitopenda niwe nafuatilia sana simu yako, kwa sababu nitakuwa na kunyima uhuru kama ulivyosema upendi mtu anayedidimiza ndoto zako, ulizungumza hapo. Kwa hiyo mimi napenda mtu anayejipambania na napenda mtu anayejituma. Kwa hiyo labda nisisitize kitu cha mwisho. Mimi nimekubali na labda nikuahidi kitu kimoja. Labda nikuahidi kitu kimoja kwamba kuna vitu vitano vya msingi. Cha kwanza ni nakuahidi kukujali, lakini pia nakuahidi kukuheshimu, lakini pia nakuahidi kukusikiliza, lakini pia nakuahidi kukulinda, alafu pia nakuahidi kukupenda. Na hutowahi ona niko na mtu mwingine, wala hutowahi pata kesi labda za hizo za kufumania. Na ikitokea yani labda nimekufumania wewe, nasisitiza mimi sijawahi kumuumiza mtu wala sihitaji kuumizwa. Kwa hiyo sijawahi kumsamehe mtu ambaye amewahi kunikosea. Kwa hiyo endapo nitakufumania basi kitoka imetoka.
Did you hear that?
Naweza kukuahidi kwamba nitakupenda milele, lakini nikikukuta, sio kwamba maneno yako kwamba ndo msaafu kwamba hautanisaliti hautanisaliti, nikikukuta no discussion.
Okay. Kwa ni ngumi mkononi.
Okay bwana, mimi nimetoa blessing zote na Mwenyezi Mungu abariki hii couple na somehow nimeweza kuilinda couple ya watu. Can't you just comment makopa kopa hapo chini for me? Okay fine guys, mnaweza mkakumbatiana please. Please. Please, can you guys hug each other? Nataka kumbatiwa hapo. Tukakumbatiane bwana. Wow, jamani makofi kidogo kwao. Hey, hey. Kapo imepatikana lakini kwa udi na uvumba. Bwana. Ha, wakati mwingine bwana Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani. No, sijawaambia muende nyinyi. Mbona mna haraka? Mnakimbilia wapi? Ha, wakati wameshughulisha haswa. Mwenyezi Mungu mkubwa bwana. Ha. Haya bwana, mimi na bless couple yenu na mnaweza mkaenda na waruhusu na watakia couple njema. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Leo sasa nimejipa asilimia kama 60 hivi ya ukomavu wa kutengeneza mahusiano ya watu. Bado 40 nitazipata hapa hapa ndani. Nyewe subirini muone. Sasa basi guys, kuna single girl mwingine yuko pale nje namuona. Nadhani wote tunamuona. Mimi nataka tumkaribishe wote hapa ndani. Karibu single girl wetu today katika episode ya 16 ndani ya BigBongoTV. Hii ni Pop the Balloon or Find Love. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Leila,
Laila, wewe unakaa wapi?
ninatokea Mbezi,
Mbezi. Una miaka mingapi Laila?
na miaka 21,
21. Unafanya shughuli gani?
nauza duka la vipodozi.
Wewe unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Yoyote yule anayetokea kwenye maisha yangu akanitongoza, namkubali.
Kwa hiyo utatongozwa na yeyote ukamkubali. Okay. Kama unavyoona walikuwa wamehold puto, sawa? Mtu akiwa ameshikilia puto inamaanisha anakupenda. Lakini wakati unajielezea au umeingia vyovyote, akitoboa tu puto lake, hii inamaanisha kwamba hajafanyaje? Hajakuelewa, right?
Yes.
Mimi nataka tuanze kuwauliza kwa nini wametupasulia maputo yetu leo. Njoo hapa. Mambo?
Ni poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina, unakotoka na umri.
Ya, naitwa Raji Mohamed Ngilini, natokea Temeke, umri miaka 27.
Unafanya shughuli gani?
Kazi yangu ni msanii mwigizaji wa filamu Tanzania. Yeah.
Wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
Mwanamke nayempenda nitamtaja baadaye, ila kwa maelezo ya dada na vile alivyo, sio mwanamke ambaye ninayemhitaji katika career yangu.
Sawa, umemsikia?
Yes.
Una comment yote kwake?
Hapana.
Naomba tusogee hapa. Yes, hapo hapo. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, umri pamoja na sehemu unayotoka?
Naitwa Lukman, nakaa Tabata, na miaka 26.
Lukmani, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu anasema anataka mwanaume yoyote. Yaani unapoweka maana yoyote, it means ukiwa na mimi hata ukiwa na mtu mwingine nje, it means yoyote. Angesema nataka mwanaume A, B, C, D. Unaona?
Lakini huenda alikuwa ameteleza katika mazungumzo. Si unajua ulimi tena unamfupa.
Basi tena ishaenda, maji yakimwagika hayazoleki.
Eti ulimaanisha yeyote vipi?
Mimi nilimaanisha yoyote kwa sababu mi ni mwanamke, mi natongozwa, sitongozi. Kwa hiyo siwezi nikasema nataka mwanamke, mwanaume.
Yaani ulimaanisha, mimi nilivyokuelewa, mimi nimekuelewa. Hujaangalia awe mrefu, huangalii ufupi, huangalii kazi, yaani vyovyote atakavyokuwa huyo mwanaume, alimradi kakupenda, wewe utampokea the way alivyo.
Yoyote. Yes.
Si ndio unamaanisha hivyo?
Yes.
Okay, yeye ndo maana yake ilikuwa hiyo.
Sawa, kwa maana yoyote pia, lakini pia mapenzi ni hisia. Pia sijamkubali.
Hujampenda. Na wewe unasema hujampenda. Twende mbele. Hapa. Mambo?
Poa kabisa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Majina yako, umri pamoja na sehemu unayotoka.
Naitwa Basi Fento na umri wa miaka 28. Natokea Tabata.
Okay. Unafanya shughuli gani Tabata?
Mimi ni mfanya biashara tu. Ya, mfanya biashara.
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Cha kwanza napenda mwanamke anajiamini. Ya, anajijua kabisa yeye ni mwanamke. Kwa sababu kitendo cha kuwa mwanamke tayari ni zawadi tosha. Unajua mimi mwanaume leo na maana najivunia wanaume wangu. Kwa labda nije kwa dadangu hapa. Dadangu amesema kauli kwamba yeye anataka mwanaume wa aina yoyote. Hiyo ni kauli ambayo inaonyesha kabisa kama amekata tamaa. Unajua ukisema nataka chochote kinachokuja mbele yangu, ina maana kwa wakati huo una machaguzi. Sasa mimi binafsi nahitaji mwanamke anayejiamini.
Subiri kwanza. Kwani wewe umejikatia tamaa?
Hapana.
Uko sawa kabisa yani. Okay, tuendelee.
Yeye anasema yuko sawa, siwezi kupinga kwa sababu kilichomo ndani ya moyo wake ni yeye ndo anakijua, lakini kauli yake ndo inaweza kunionyesha kama mimi yeye amekata tamaa ama hajakata tamaa. Kwa nini nikisema hivyo? Namaanisha kwamba amesema mwanaume yoyote, ina maana yoyote atakayekuja atampokea. Sasa mimi binafsi natamani kupata mwanamke ambaye kama gomba ni ya goli, yani kwamba tunapata shida kumpa, yani si unaelewa?
Unapambana kiume.
Yani napambana kwamba napambana afu pia mwenyewe kwamba hata mimi yeye mimi mwenyewe kwanza najiona kabisa paka nimempata bwana, Mungu ashukuriwe. Sasa nataka mwanamke kama huyo, lakini kama mwanamke ambaye yeye kwake anaamini kwamba yote atakayekuja nampokea, naona kabisa kwamba da
Swala kizushi, ushawahi kukutana na mwanamke ambaye hukupata shida kumtongoza mpaka unampata mnakuwa wote
ya ishakutokea hivyo, nishawahi kumpata.
na ukawa naye katika mahusiano,
Ya nikawa naye, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba mahusiano yetu akapelekea kwamba hayakuwa na mvuto ndani yake, kwa sababu tayari kihisia nishajitengeneza kwamba yeye ndo mwenye uhitaji na sio mimi mwenye uhitaji. Sasa
na mwanaume ndo anatakiwa kupenda?
itakuwa balance kote kote. Yaani mimi na uhitaji na wewe pia una uhitaji. Ina maana kila mtu atakuwa na hofu ya kumpoteza mwenzake. Lakini ukionyesha kwamba wewe kwamba unahitaji sana na mimi, kuna vitu vinakuwa haviwezi kuwa sawa.
Una comment yoyote mama? Hauna.
Sina.
Una chochote cha kumwambia?
Sina. Awe tu na msimamo huo.
Asante, asante. Ila mimi naamini atampata mtu sahihi ambaye pia ana mtazamo sahihi kabisa ambao kama wa kwake. Na mimi ni watu wao hapo. Mimi sio bora, kuna wale ambao bora zaidi ambao wanaendana mtazamo sawa. Kwa hiyo namtakia kila la kheri.
Sawa, ruhusa yako tunapita bwana. Twende. Mambo.
Poa, mzima.
Uko poa?
Niko fresh.
Mzima.
Mzima kabisa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Boniface Singu, natokea Chanika. Umri wangu ni miaka 24.
Unafanya issue gani Chanika?
Chanika bwana, mimi mfanya biashara na library, lakini pia ni artisti, mchoraji.
Okay. So nikikupatia picha yangu unaichora kama ilivyo?
Of course.
Nitakupatia tukitoka hapa, usitoke mpaka mimi nikupatie picha yangu.
Haya, sawa.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua kwa sababu kwanza sijapenda maelezo yake. Lakini pia katika zile sifa ambazo nazihitaji bado hajakidhi.
Hana sifa za mwanamke ambaye unamtaka.
Ndiyo, nilisema kwamba sihitaji mwanamke ambaye ni mnene sana au membamba sana. Nataka awe size. Upande wa rangi sina rangi yoyote.
Uchague wewe ya mtume, wewe ya nani, yoyote.
Yoyote. Yes, of course.
Kwa hiyo tumekosa mume.
Kikweli labda kwa wakati mwingine, lakini sasa hivi no.
Una comment yoyote?
Hapana, sina.
Okay, naomba turudi huku hapa. Ya, turudi hivyo hivyo. Hivyo hapa hapa. Mama, una chochote labda cha kuongea before kukuruhusu uende?
Hapana, sina chochote cha kuongea.
Mimi nakukaribisha tena katika kipindi chetu.
Haya, asante.
Na imani utapata wa kwako. Sawa eh? Usikatike moyo, usivunjike moyo bana. Okay, fine. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Amina.
Okay. Hii bana niseme haikuwa bahati yake bidada. Ni mrembo kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia kila sifa ya mwanamke anayotakiwa kuwa nayo, lakini hapa gentlemen wetu hawajaona chochote kwake. Hii haimaanishi kwamba hata wewe ukija, hata wewe uko mtaani ukawa na sifa ya kukataliwa au kutokuonekana mzuri, mbora kwa watu, haileti tofauti yoyote katika maisha yako. Chukulia kama ni moja ya chache kukufanya wewe kuwa perfect than them. Prove them wrong. Kuwa na muonekano utakaokuwa vyovyote utakavyokuwa, you are bora Kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni bora kwa kila mtu ambaye anakuona wewe ni sahihi katika maisha yake. Ni BigBongoTV na hii ni episode ya 16. Kama kawaida jamani, hapa ndani hapalaliki mtu. Tunasema yani lazima kapo ziondoke, na tayari tumeshaona kapo ya kwanza imeondoka na bado tunataka kuona kapo zingine zinaondoka zaidi na zaidi. Na namkaribisha hapa mrembo ambaye yuko single na yeye yuko tayari kupata mpenzi wake, soulmate wake. Karibu bidada. Big Bongo bana ina watu. Karibu, mambo.
Poa.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka?
Naitwa Golden, natoka Masaki na miaka 20.
Okay, una miaka 20. Unafanya shughuli gani wewe?
Mimi ni role model na ni salonist.
Okay, mbali na hivyo kitu gani huwa unapenda kufanya yani personal?
Kucheck movie.
Movie za aina gani naweza nikajua?
Drama.
Okay. Unapenda kuwa na mwanaume aina gani?
Mwanaume mweupe, mrefu, mpambanaji, anajua thamani ya mwanamke basi.
Mweupe, mrefu, mpambanaji na anayejua thamani mwanamke.
Mrefu, mpambanaji, anajua thamani ya mwanamke.
Okay. Taratibu mimi nadhani umeshafuatilia kidogo hiki kipindi.
Ndio.
Kwa mtu akipasua puto unaelewa ni kwa hajaridhika maybe na maelezo, something else, you know. Na kama amehold puto kakuelewa.
Ndio.
Sasa hawa vijana wetu hapa, our gentlemen, my handsome boy wetu wametupasulia maputo. Naomba tuje tuwaulize kwa nini wamepasua puto. Mambo
Poa, mambo?
poa mzima.
Safi, niko poa.
Majina, umri na sehemu unayotoka.
Kwa majina naitwa Raji Mohamed Ngilini, natokea Temeke na miaka 27.
Unafanya shughuli gani?
Kazi yangu ni mwigizaji wa filamu Tanzania.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto, nimeona kabisa kwanza hapa tumepigwa. Unajua unaweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Mwanamke amekuja sehemu kama hii kutafuta chumba, alafu anakuja tayari amejibadilisha sura. So unaweza ukachukua mwanamke ukatoka nje ukajikuta ameshakutoroka tayari. Unamtafuta umuone baada ya kubadilika hayo aliyojiweka usoni kwake. Kwa kwangu mimi hapana, siwezi kumzungumzia chochote kwa sababu simjui yeye jinsi alivyo kwenye uhalisia wake.
Do you have any comment?
Samahani, sijacheka kwa kukudharau, but umesema kuna vitu nimejibadilika ambapo wewe mwenyewe binafsi unaweza ukatoka nje ukanisahau nikivitoa.
Yeah.
Kwa mfano kipi labda?
Umejipodoa sana usoni, nisiwe muongo.
Oh my God. Okay, thank you.
Ya piko zimezidi.
Sina comment naye. Ukiniangalia mimi na madam hapa, nani amejipodoa?
Kwa upande wako najua umejipodoa kwa sababu nikiangalia usoni na mwili wako vitu viwili tofauti.
Okay, thank you.
Yeah.
Sina cha kusema zaidi, ila kidogo wewe sio type yangu.
Asante.
Samahani kwa hilo.
Okay, we are going here. Madam, come here, come here. Mambo mzima.
Poa. Mimi mzima.
Majina yako I mean, unakotokea na umri.
Naitwa Lukman, natokea Tabata na miaka 26.
Unafanya kazi gani?
Mimi mfanya biashara, natengeneza picha mbao.
Picha mbao.
Yeah.
Unajua picha mbao ni nini?
Ndio.
Okay. Kwa nini umepasua puto?
Sifa alizotaja mimi sina. Kasema nataka mrefu, mimi mfupi. Alafu pia akasema nataka mweupe. Sisi hapa ni Watanzania halisi.
Ukimaanisha nini?
Sisi black yani.
Kwa Tanzania kuna watu weupe?
Hao kwa cream hao.
Wewe muongo wewe.
Tanzania hata ukiangalia national flag pale utakuta kuna black, hamna white pale.
Black wao unafeel una weusi ule ambao unaonekana katika bendera?
Kachukua bendera kama unaona pacha pea.
Kwa ilami hiyo. Hamna shida. Kuna comment yote kwako?
Comment yangu kwamba nashukuru amenielewa kwa kiasi kikubwa sana.
Asante.
Asante.
Okay. Hapa. Okay. Mambo.
Safi kabisa.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Mzima.
Kabisa kabisa.
Fiti fiti.
Noma sana.
Una sweti?
Noma sana. Kipengele kizito hiki unajua eh?
Yes, I know. Majina yako tafadhali, umri pamoja na sehemu ambayo unatoka.
Kwa majina naitwa Abbas Fentu na umri wa miaka 28, mkazi wa Tabata.
Okay, unafanya issue gani basi?
Mimi ni mfanya biashara tu. Yeah.
Okay. Basi kwa nini umepasua puto?
Mimi naamini kwamba ndege wafananao siku zote huruka pamoja, unajua. Alafu kila mwanadamu ana vigezo vyake. Ameshasema tayari kamaliza, unajua. Alafu mawazo ya mtu tukubali uheshimu. Amesema anataka mwanaume mrefu, mweupe. Mimi siwezi kubadilisha ukweli. Hata dunia ibadilike mara ngapi, sitobaki kuwa mweupe wala sitakuwa mrefu. Kwa hiyo automatic tayari system yetu tayari ishaituweka mbali mimi na yeye.
Okay. Na unapenda mwanamke wa aina gani?
Mimi binafsi napenda mwanamke mwembamba hivi, mrefu, yani nimwangalie hivi kidogo. Yeah, unajua. Kwa hiyo mwanamke nampenda mimi. Alafu awe mweupe mweupe, unajua hizi rangi kidogo inabidi tuchanganye, kitakuwa jambo zuri pia, unajua. Tukisema zote giza giza, tunaweza tukapata unajua.
Lami.
Mbona lami? Tutoke hapa, huna comment yoyote?
Hapana, namshukuru pia. Nimependa.
Okay. Here we are. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, kwema.
Kwema kabisa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Sawa, naitwa Boniface Dennis. Natoka Chanika. Umri wangu nina miaka 24.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua kwa sababu sio kwamba labda ni mbaya. Na kitu nilichokipenda kwake, anajiamini, ana macho mazuri, alafu yupo natural. Yaani ana rangi ambayo ni asilia. Yani kama Mwafrika. Lakini sasa kuna kigezo ambacho kidogo ambacho kimenisababisha sana nipasue.
Kipi hicho? Tuambie sisi tujue.
Ni mwembamba sana.
Okay.
Ya, ni kidogo kama hapo alipo hapo kidogo angeongezeka, ingekuwa sawa, kwa sababu hivi vingine vyote kikweli amekizi, rangi, macho, ni yani yuko vizuri.
Do you have any comments?
Naweza nkala nikanenepa vipi? Kuna dawa za kuongeza unene siku hizi.
Lakini career yako umesema kwamba ni nani? Ni modo eh? Modo. Sasa ukila ukanenepa kwa ajili yangu mimi, vipi kuhusu career yako?
Ni mapenzi. Hiyo ni kazi. Tuachana nayo.
Utachanganya kazi na mapenzi?
Nitaachana nayo. Nimekwambia nitaachana na kazi then nitafocus.
Yani mwanamke akipenda huwa akapenda kweli na yuko tayari kuacha kila kitu ambacho wewe hukipendi. Are you ready for that?
Kiukweli kama atabadilika atakuwa tofauti kidogo, yani maana kigezo kimoja tu ambacho amepeleza, akiongezeka kidogo hapo na aka maintain kuwa vile, mimi sina shida.
What do you say?
Nashukuru nilikuwa na mchallenge tu, lakini katika vitu nilivyovihitaji mwanaume wangu awe navyo, yeye hana. Nahitaji mwanaume mweupe, uweupe wake wa size. Mimi nahitaji mweupe.
Mweupe pe.
Kitembea tuweke watu tamaki.
Ah, ah.
Anapenda attention za watu kwangu.
Okay.
Hivyo tu, ila nashukuru pia.
Mi sina comment. Tuje hapa. Nadhani maamuzi yako yako sahihi na hujavunjika sana moyo kwamba umekosa mpenzi, hujajisikia vibaya.
Kabisa. Nitakuja tena raundi ijayo. Kwa kuwa hajaniridhisha na mimi ndo nimeamua kuwaacha.
Okay.
Sasa ni kama wameamua wao.
Okay. Next time na kukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Pop the Balloon katika TV yako hii hii ya online BigBongoTV. I hope utafuatilia vipindi ukiwa tayari kuja, you're welcome.
Asante.
Okay.
Nashukuru.
Have a good time. Thank you. Aya. Naam. Kapo hiyo tena tumeikosa na sasa hivi tunaenda kumtafuta tena single girl. Episode ya 16 bado kapo zimegoma kutoka hapa ndani. Je, tuangalie na huyu ataweza kutoka na mtu hapa ndani au ndio atakuwa yale yale mashokoro mageni? We don't know each other. Hey, karibu single girl. Karibu sana. Karibu BigBongoTV. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Kwa majina naitwa Ravnesh, natokea Makumbusho. Pia nina umri wa miaka 18.
Unafanya issue gani?
Kwa sasa hivi sina biashara ninayofanya zaidi ambayo ndo nimejiingiza kwenye uigizaji ambao bado niko chini, yani ile ndo nimeanza.
Unajifundisha. Kwa wewe ni dancer.
Ndio.
Single girl.
Ndio.
Okay, unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani kwenye maisha yako?
Mimi hapa cha kwanza napenda kutamani kuwa na mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu.
Okay, how?
Yaani namaanisha hofu ya Mungu sio lazima awe mpenda kwenda kanisani sana. Hamna, ila yule mwanaume ambaye anakuwa na hofu ya Mungu sometimes hata akiwa kwenye matatizo awe anamkumbuka Mungu, au akiwa kwenye changamoto, au sometimes mtu hata akiwa amekaa hivi ametulia, aidha asome Bible au hata kwenye simu yake tu awe amefungua Bible akaanza kusoma hivyo tu yani.
What if the man sio Mkristo?
Hata akiwa Muislamu sio mbaya, ila awe na hofu ya Mungu.
Okay, dini kwako sio issue.
Ndio.
Kwani wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Okay. Mpaka sasa hivi tunaweza kuona wanaume hawa ama ma handsome boy hawa hawajatoboa bado hizo puto.
Asante Yesu.
Kama ilivyokuwa kawaida kwamba yeyote ambaye hajatoboa puto ina maana anakuelewa, anakupenda, si ndio? Na kwa yeyote ambaye kapasua puto hajakuelewa.
Ndio.
I hope unaelewa hiyo.
Ndio.
Okay. Tuanze nao ambao wametupasulia maputo yetu leo. Naomba unifuate mama. Mambo.
Poa.
Majina yako, unatokea wapi na umri wako?
Naitwa Lukman, natokea Tabata na miaka 26.
Unafanya shughuli gani Lukman?
Mimi ni mfanyabiashara, natengeneza picha mbao.
Kwa nini umepasua puto?
Kwanza, she's too young, mtoto.
Wewe unataka mwanamke wa aina gani?
Yaani hata nikisema nikae naye meza moja, tuseme tupange mikakati, niseme nimfungulia biashara, I don't think kama ana mawazo ya kusema okay tufanye hivi, kashakwambia ni dancer.
Why do you judge her?
Sawa, unaambiwa don't judge a book by its cover, but kuna muda mwingine you have to judge it.
Do you have any comment?
Ndio, komenti nayo. Cha kwanza nashukuru kwa kusema kuwa mimi ni mtoto, hawezi kuwa kwenye mahusiano na mimi.
Yeah.
Na pia ametoa mfano kuwa ni mnaweza mkawa sehemu labda ana wazo, akalitoa, alafu labda naweza nikawa nisiwe na cha kumchangia. Ila napenda kumwambia kuwa asiamini ile kitu eti huyu ni mdogo au ana rika dogo alafu hana mawazo yote la kumchangia, hapana. Na mimi kusema kwangu dansa sio kwamba ndo dansa yani moja kwa moja, hapana. Ila mimi mwenyewe nikwambie tu kiufupi. Akili ya maisha ninayo, usinione hivi. Ila hivyo tu yani. Yani si Mungu wangu.
Inakufanya mpaka unakosa maneno ya kuongea.
Ndio, lakini kuwa hapana, sijamuelewa hata hivyo.
Ulimuelewa kwani? Basi tutoke, twende hapa. Mambo.
Poa kabisa.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Majina yako, unakotoka na umri.
Naitwa Abasi Fentu, natokea Tabata na umri wa miaka 28.
Basi kwa nini umepasua puto?
Cha kwanza nimpongeze, ni binti mzuri, mrembo pia, na pia mpambanaji kwamba pia ni mkweli, amesema kwamba yeye kwa sasa ana kazi ambayo inamuingizia kipato kwa kiasi hicho. Ndio kwanza amejianza kujitafuta. Ni mwigizaji na pia ni dansa. Nimpongeze kwa sababu sio kitu rahisi pia kukifanya na pia kukiweka wazi tuseme. Lakini kwa upande wangu binafsi kila mtu ana maono yake. Ndio maana leo niko hapa na pia yuko hapa kwa sababu mimi na vigezo vyangu na yeye pia na vigezo vyake ambavyo anavyovihitaji. Sasa bila kupepesa maneno kwamba binafsi kwa namna ambavyo lifestyle yake ambayo alijiwekea, career ambayo alijiingiza, uigizaji na dancing, mimi binafsi kwangu mimi sio kigezo ambacho cha kwanza kwa mwanamke ambaye namuhitaji. Yeah, kwa kwenye hilo.
Mama, una chochote? You don't have.
Zaidi tu ya kumshukuru kwa kunisifia basi.
Okay. Naomba twende hivi. Mambo.
Poa mzima.
Mzima, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Majina yako, unapotoka na umri wako.
Naitwa Boniface Dennis Singu. Natokea Chanika. Umri wangu nina miaka 24.
Dennis, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu Kiukweli yani kiumri bado mdogo sana.
Kwani utoto jamani, si tumekubaliana kuanzia miaka 18 wote ni watu wazima. Shida iko wapi? Why are you judging her about her age?
Ni kweli, lakini sasa kuna baadhi ya vitu naweza nikasema labda nipange naye. Lakini nikiangalia hata mentality yako bado yake mwenyewe bado.
Una chochote cha kuongea?
Cha kumwambia tu kuwa kama nilivyoongea kwa mkaka ambao nimetoka, kuwa sijasema kwamba unamdharau au unamdharau, ila usimwangalie, yani usimwangalie mtu kwa yani kumwangalia tu hivyo ukasema eti from now huyu hapa anaweza akiwa mtu wangu, yani asiwe na chochote cha kunishauri, hapana.
Nitulize hapo mic kama inavyoishika.
Ila sisi, wewe hapo unavyoniona mimi, unaweza ukaniambia kitu ukashangaa natoa ushauri ambao hata wewe mwenyewe kuja kufikiria kama naweza nikaongea vile.
For example, unamshauri nini hapa sasa?
Cha kushauri sasa hivi,
Unachomshauri yeye hapo sasa hivi nini?
mimi cha kumshauri tu kwa kama wewe una tafuta mtu ambaye unajua kusema ndio level zako, aidha ukimwambia matatizo yako mnaweza mkakaa mkadiscuss mkashauriana. Basi nakushauri tu Mungu atakuwa pamoja naye kwenye utafutaji wako wa msichana kama huyo.
Kwa sivunjike moyo. Haya, turudi huku mama. Njoo hapa. Yes. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Chap chap, majina yako nani?
Kwa majina naitwa Raji Mohamed Ngirini, natokea Temeke.
Una umri gani Raj?
Nina miaka 27.
Why do you hold puto letu bado uko nalo?
Kwanza amenifurahisha neno lake la kwanza, maana tafsiri ya kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Kwa hiyo alivyoongea tu swala la ucha Mungu kwangu ikawa ni kama ni special order.
Ilikuwa ni point kabisa ya kwanza.
Ilikuwa ni pointi muhimu sana katika maisha yangu, sababu naamini kiumbe chochote chenye hofu ya Mungu kina uwezo wa kuzuia madhaifu yake. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ya, nimemuelewa kwa sababu bado ndo kwanza anakuwa kuwa, so na imani nitaenjoy naye. Mimi sio mtu napenda mishangazi.
Okay, unapenda wale ambao ndo upcoming.
Ya, napenda wale ambao ndo kwanza wanakuja kuja wale, ili mradi na mimi nipate yani vitu bora, nianzie chini mpaka juu.
Wanasemaga mwanamke anawahi kuzeeka, kwa hiyo wewe utakuwa umeokota dodo bwana kwenye mwembe, I mean kwenye mpapai.
Ya, naamini ni hivyo. Wanawake wanawahi kuzeeka, lakini inategemeana na umbile la mtu. Mimi binafsi nimempenda vile kwanza muonekano wake, lakini kikubwa zaidi kwenye swala la uchamungu. Hata kama sina uchamungu wa kihivyo, kupitia yeye na imani mimi nitabadilika pia, nitakuwa mcha Mungu, kwa sababu yeye ni mwanamke bora ambaye anayesimama mbele yangu kama ni kioo.
Sawa. Umemsikia na una comment gani?
Comment nayo. Comment ya kwanza alivyosema kuwa yeye yani amekubali, ila kukubali kwake haijaniletea ile maana ya kusema kuwa labda useme amenipenda, umeona? Ila yeye amenikubali kwa kuwa mimi ni mdogo. Mimi ni
Hapana, labda hujanielewa. Yaani mpaka nasema kukukubali kwa maana nimekupenda, lakini kukupenda kwangu,
Jamani, subiri naomba ninyoshe hapa. Kwani mtu ukiongea unampenda, kuna shida gani ukisema nakupenda? Nimekukubali, what does it mean nimekukubali? Kuna kupenda na kukukubali. Ni nini hivyo?
yani kuna kumkubali kwanza. Kukubali na kupenda ni vitu viwili tofauti. Kupenda ni baada wewe kuingia kwenye moyo wake, kukubaliana na kila kitu ambacho yeye alichokuwa nacho, kwa maana kumfahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana ni kumfahamu tabia, kumfahamu malezi yake.
Sawa, short and clear. Umempenda au
Ya, binafsi nimempenda, ila ya, siwezi nikasema sana kwa sababu ni kwanza leo, lakini nimempenda.
sana? Haya, akasema amekupenda sio sana, lakini atasema siku nyingine.
sorry, lakini
Usijali.
ila mimi sijakupenda kwa sababu cha kwanza, japokuwa nasema mapenzi hayaangalii umri wala nini, ila kiupande mwingine wewe hapo niseme kama ni kaka yangu, yani nitolee mfano kaka yangu ambayo yeye ndo wa kwanza kwenye familia yetu.
Alafu kingine mimi hapo kusema kweli tu, yani sijakupenda kutoka moyoni, yani hujanivutia.
Yeah, ni vizuri bora uonyeshe maelezo kwamba sijakupenda kuliko kusema kama kaka yangu, kwa sababu kuna watu wanaolewa na mababu zao. Sawa.
Ni wao sio mimi.
Yeah, sasa wewe sema tu kwamba sijakupenda. Ni vizuri.
Yaani asieleze mengi, aseme tu sijakupenda.
Asieleze mengi kwa sababu kupenda ni moyo wa mtu. Huwezi kumlazimisha mtu kupenda.
Ni hujampenda.
Ndiyo sijampenda.
Na wewe unarudisha nini baada ya kusikia hivyo?
Cha kurudisha zaidi kwamba ni muombe dua apate kile ambacho moyo wake unapenda.
Amina.
Asijilazimishe kumpenda mtu kwa sababu eti kampenda na yampende.
Amina. Twende huko mama. Hey bwana, hey, episode ya 16. Hey, episode dume kweli kweli. Eh bwana, tumesema watu hatugushi hapa ndani. That's why unaona watu huwa wanatoka bila wapenzi, unaona watu wanabaki. Hii inamaanisha kwamba tuko real. Na kama unataka kuja na wewe kupata mpenzi wako, njoo hapa BigBongoTV, tutakupatia mpenzi wa maisha yako. Mimi ni Rumi Saji bwana. Ndio yule yule ambaye nitakuconvince uje hapa na tukupe baby. But me sorry, samahani. Naomba kwanza unipatie hii. Thank you. Asante pia.
Asante na wewe.
Okay, asante kwa kuwa mwanamke mwenye maamuzi yako.
Hamna shida, asante.
Okay, bye. Yes. Yeye ametoka, lakini huu sio mwisho wetu. Kuna mwingine anakuja. Yes, ni episode ya 16 ndani ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon. Bado tunaendelea na kipindi hiki mpaka pale tutakapoona bwana ikapo ambayo ipo mundani iko sawa na ikapo bwana haiko sawa, watu hawa hawako sawa, huyu hapendi, yule anapenda. Yote hayo yatapatikana hapa hapa BigBongoTV na hiki kipindi cha Pop the Balloon. Mimi ni Rumi Saj. Tunamkaribisha single girl mwingine hapa. Guys, are we ready? Serious? Okay. Karibu bidada. Naam, ndani ya BigBongoTV. Yani hao ndo unawapata huku tu, kwengine kote hawapatikani. Mambo.
Poa, naitwa Lorraine.
Unaitwa nani? Umri wako na sehemu unayotoka?
Nimetokea Mbeya na umri wa miaka 21.
Wewe unataka mwanaume wa aina gani?
Nataka mwanaume awe gentleman cha kwanza, mchapakazi, awe smart, hivyo.
Mchapakazi, gentleman, smart.
Ndio.
Hizo sifa zinakutosha?
Zinanitosha.
Unafanya issue gani Mbeya?
Mi Mbeya mkulima, pia mfanyabiashara wa malimbichi.
Ni mkulima wewe? Malimbichi. Malimbichi ukimaanisha nini?
Kimaanisha nyanya, vitunguu, karoti.
Okay, mpaka sasa hivi bwana gentlemen wetu hawaja pop balloon. Kama ilivyokuwa ada, tutauliza watu ambao wametoboa puto, na watu ambao wamehold puto inamaanisha wamekuelewa. Njoo nifuate tumuulize huyu kwa nini kapasua puto letu. Mambo, majina yako tafadhali, umri na sehemu unayotoka.
Poa. Naitwa Raj Mohamed Ngilini, natokea Temeke, nina miaka 27.
Unafanya issue gani?
Kazi yangu ni uigizaji filamu.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwanza, sipendagi mwanamke mpole pole sana, ni mwanamke mkimya kimya. La pili, wanawake wanaotokea Mbeya asili yao ni wivu. Pili, wanawake ambaye wapole wapole pia wana wivu. Kwa hiyo siwezi kuishi na mwanamke ambaye mwenye wivu, kwa sababu napenda sana kuwa free kwenye maisha yangu.
Kwa wewe hutaki kuonewa wivu kwenye maisha yako.
Yeah.
Una wivu eti mama?
Sana.
Sawa. Mimi sina comment. Au una comment yote?
Comment ninayo.
Tupe.
Kwa nini hupendi mwanamke mwenye wivu?
Siku zote mwanamke mwenye wivu au mtu mwenye wivu asili yake ni ufukara na umaskini.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kukaribia umaskini kwa sababu nimeishi na watu wengi sana ambao wenye wivu nawajua.
Ndio.
Yaani mwenye wivu haoni
Turudie hapo. Umeishi na watu wengi? What do you mean watu wengi?
yeah, nimeishi na watu wengi kwa sababu mimi
Wangapi?
wengi, yani wengi kwa maana kwa kawaida huwaga tunaanziaga na wawili kuendelea kwa
Hicho ni kisingizio bwana. Atuambie huyu kasema wengi wengi. Not wengi.
tangu nimeanza mahusiano naweza nikafikisha hata lori moja kwa maana. Yeah, ni kweli kwa sababu nimeanza mahusiano nikiwa na miaka 19.
Kwa maana mpaka miaka sasa hivi na miaka 27 nadhani hapa katikati wanawake wangapi wanapita kwangu na kuondoka.
Lori gani unalizungumzia wewe?
Lori lile lori la mchanga wanajaa kama wanaenda kuzika.
Tipa. Miserela ile.
Yeah.
Bwana ana balaa. Haya. Umesikia lakini wasifu wake.
Nimesikia lakini mi hiyo haijaniridhisha. Kwamba mtu mwenye wivu ni inakaribisha ufukara? Hapana. Mtu aliyekupenda kweli lazima awe na wivu na wewe. Nisipoonesha wivu na wewe basi nakuwa sijakupenda.
Sawa, wewe umempenda?
Hapana.
Ah, soge hapa.
Sijampenda.
Mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Lukman, nakaa Tabata na miaka 26.
Okay, unafanya shughuli gani Lukman?
Mimi ni mfanyabiashara, natengeneza picha mbao.
Okay, Lukman. Wow, kwa nini bado uko na hili puto?
Niko na hili puto kwa sababu kwanza ametaja sehemu ambayo nani naipenda Mbeya, cha kwanza. Alafu cha pili, she's a hardworking woman, ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, ambayo tukikaa mimi na yeye tukaunganisha mawazo, tunaweza tukatoa kitu kikubwa na mbele kukawa na familia kubwa na yenye uelewa between mimi na yeye,
Okay, umemsikia?
Nimemsikia.
Una comment gani kwake?
Komenti yangu mi
Puto umeliona kwanza?
nimeliona.
Ehe. Okay.
Sijampenda.
Hujampenda? Ulikuwa unasemaje?
kwa sababu yeye mwenyewe hajapenda sio kasha pasua, lakini mimi nilikuwa na ombi moja kwake. Yaani ukiwa mwanamke au ukiwa mdada ambaye unakaa kijasiriamali, kuwa na mtu ambaye ana fikra kubwa kibiashara, ana fikra ambayo anaweza familia ikafika mbali, sijui mali, sijui pesa, sijui muonekano, those things comes later. Lakini ukisema hujapenda, it's okay.
Mama, naomba ushikilie maamuzi yako. Can you do it?
Sijampenda ila sorry lakini ila sijampenda.
Sorry for what?
Sijampenda.
Unaambia sijakupenda. Mambo, uko poa?
Yeah, I'm good.
Majina yako, umri na sehemu unaotoka.
Mi naitwa Abasi Fentu na umri miaka 28, natokea Tabata.
Unafanya shughuli gani?
Mi ni mfanya biashara.
Kwa nini bado hujapasua ile puto?
Swali zuri sana na nilitarajia kulipata. Kwa nini sijapasua liputo? Labda nianze kwamba kwanza alivyoingia nimependa jinsi anavyotembea. Nimependa catwalk zake, anatembea vizuri. Ni kitu pia ambacho kinanipa raha kumtazama. Mbali na hivyo amesema hapa kwamba anapenda mwanaume gentleman. Yeah, and of course nikijiangalia, yeah, I'm gentleman. Unajua, so kijana tu, mwanaume fulani ambaye classic, unajua. Kila mwanamke ambaye ana akili timamu anatamani kuwa na mwanaume naye hiyo, unajua. Alafu chingine amesema yeye ni mfanya biashara ambaye ananunua nyanya bila kukosea nahisi.
Anauza.
Anauza, ndio?
Si ndio?
Ndio.
Yeah, nimependa unajua kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye licha na uzuri wake unajua, lakini ajali chochote anachoamini kwamba kwenye kupata hela unajua. So nimependa, afu pia sio mwanamke ambaye kirahisi rahisi, kwa sababu kwa the way alivyo alikuwa na uwezo kutafuta sehemu akakaa akapoa akasubiria watu washua akaja unajua akaishi, lakini ameamua yote kuyaacha, ameamua kutumia nguvu yake, akili yake kwa ajili ya kupata pesa. So mimi binafsi nimependa kwa kila kitu.
Umempenda.
Yeah, so nimependa. Ukisema umependa neno fulani ambalo limekaa.
Nimempenda.
Naomba kidogo niongeze nyama.
Nataka nijue umempenda.
Nimempenda, so nimempenda, nimempenda sana. Tuweke hivyo kidogo inaweza ikawa sawa.
Okay, umemsikia?
Nimemsikia.
Comment.
Mimi pia nimempenda.
Umempenda.
Ndio.
Okay, mimi sitaki kuongea chochote kwanza kwa sababu kuna puto lile pale liko pale.
Ndio.
Namba 20. Mambo.
Poa mzima.
Uko poa?
Niko fresh.
Majina, umri na unakotokea?
Naitwa Boniface Singu, natokea Chanika na umri wa miaka 24.
Bonnie. Okay. Why do you hold it?
Sijapasua kwa sababu ili puto ni la thamani sana, nahisi hata ombi langu litakuwa tayari. Ombi langu ambalo nilikuwa naomba kwa Mungu kwamba nimpatie mwanamke ambaye ni sahihi, ambaye ana sifa ambazo nazihitaji mimi, nafikiri tayari ishatimia. Ndio maana sijapasua mpaka sasa hivi.
Okay, umemsikia mwamba hapa katoka kutiririka kishenzi yani. Umemsikia jamaa akatiririka vizuri sana.
Nimemsikia, lakini kwa upande wangu mimi hapa, mwanamke aliye mbele yangu hapa ana kila sifa ambazo mimi nahitaji. Sio mnene, sio membamba sana, yuko size. Lakini kikubwa zaidi ana akili ya maisha. Kajiongeza, ni awe mkulima pia awe mfanyabiashara. Kwa hiyo hicho kitu kimenivutia zaidi. Pili tena nimependa muonekano wake. Yani akipita tu sehemu anajua huyu mwanamke ni wa thamani, yani sio rahisi tu kumpata.
Hebu ongea neno lolote ambalo litamkoma. Katoka kusema kampenda jamaa yako hapa. Aha, una chochote cha kuongea kizito ambacho kitabadilisha kile kitu ambacho anakihisi katika moyo wake?
Sawa, katika zile sifa ambazo yeye amezitaja kwamba anahitaji mwanaume wa aina gani, naamini hizo sifa nazo. Na cha kumhakikishia tu kwamba mimi nimempenda kwa dhati, ni kutoka moyoni, na sio kwamba labda nimemtamani. Hapana. Na kama akikubali kuwa na mimi nitamtunza, nitamthamini, nitamheshimu, nitaheshimu kila kitu, yeye mawazo yake, kila kitu.
Una comment yoyote?
Comment yangu, moyo ukishapenda sehemu moja, hauwezi kupenda sehemu nyingine. Basi ukipenda sehemu nyingine, hapo utakuwa unadanganya. Moyo wangu ulishapenda tayari.
Ushapenda tayari. Umemsikia?
Ya, nimemsikia.
I'm sorry.
Okay. Japo ni jibu la kishujaa kidogo, lakini sina budi kulipokea.
Sawa.
Yes.
Naomba atupasulie puto letu. Nakuomba hapo bwana basi. Naomba ukuje huko. Yes, sitaki kuongea sana. Wote tumeona. Puto zilibakia mbili kama sikosei tatu. Lakini ni bwana Abasi peke yake ndiye ambaye kaweza kumvutia mtoto wa kike. Una chochote cha kumwambia labda before kukuruhusu utoke?
Ndio, ninacho. Mimi nilikuwa nataka tu kuomba nikuahidi tu upendo, nitakupenda. Kama kweli umeonyesha kunipenda na mimi nitakupenda pia.
Wanasema maneno sio msahafu, haiwezi kubadilika. Kwangu mimi maneno yake kama msahafu tu, hata iweje haiwezi kubadilika kwangu. Alichokisema leo ndo kitabaki katika akili yangu always, hata kama akinikosea, lakini nitakumbuka maneno yake ambayo ananiambia leo. So mi pia nampenda, namthamini. Labda nimwambie kwamba laiti kama ningekuwa na uwezo ningetafuta mlima mrefu kisha nimchukue nipande naye katika ule mlima, alafu niwaangalie watu chini, niunyanyue mkono wake juu, kisha niseme nakupenda wewe mwanamke. Ulimwengu mzima wajue ni kiasi gani ninavyompenda huyu mwanamke.
Okay, hii ni kapu yetu katika hii episode ya 16. Naweza sema jamani, mimi nimefurahi sana kwa hii kapu kupatikana kwa sababu haikuwa kitu rahisi. Can you guys hug each other? Makofi basi, hata kama mmekosa ndo mna wivu. Yes, wamependeza sana. Kikweli wamependeza, wanavutia. Ni kapu ambayo ya moto kiukweli katika hii episode ya 16. Can you have my mic? Thank you. Bwana basi. Kila la heri bana. Asante mama. Okay, na waruhusu muende. Yes, guys, as we can see, Hatimaye kwa siku ya leo mimi sina mengi sana ya kuzungumza na wala sitaki kuongea sana kwa sababu nilishaongea na kuzungumza na kuzungumza, kwa sababu wewe ambaye unafuatilia hichi kipindi si mara ya kwanza kuangalia Pop the Balloon katika TV yako hii ya online ya BigBongoTV. Mimi ni Rumi Saj, nilikuwa na wewe moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kushare, kusubscribe, pia waambie marafiki kwamba kama uko single kuna sehemu bwana wanaweza kukupatia mpenzi wa maisha yako, mtu ambaye atakuwa mkeo, mtu ambaye atakuwa mume wako. Here we are, BigBongoTV, na leo hii ni episode ya 16. Kila Ijumaa usisahau tunakupandishia hizi episode moja kwa moja. Asante sana, tukutane wakati mwingine.